Leo ni siku muhimu sana katika mfuko wetu wa NSSF kwa sababu tunaweza kushuhudia tukipewa share certificate kwa shares ambazo tumenunua kutoka benki ya TDB. Benki ambayo imekuwa ikiperform sana hasa katika miaka 5 iliyopita. Uwekezaji huu wa shares katika benki ya TDB ambao unafikia dola za Kimarekani milioni 11 na ambao unatupa shares 800, ni moja ya uwekezaji mzuri kabisa ambao NSSF imekuwa ikifanya katika siku za karibuni. Lakini yote hii inaenda sambamba na lengo letu la kuhakikisha kwamba uwekezaji tunaofanya unatoa mapato mazuri. Kwa Kiingereza tunaita ku-optimize return. Kama unavyofahamu Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sababu ndio mwenyekiti wa bodi vile vile, umekuwa ukishuhudia jinsi ambavyo tumekuwa tukifanya juhudi kubadilisha portfolio yetu ya investment ili iweze kutupatia return ambazo kwa kweli ni kubwa na ambazo zitalinda thamani ya mfuko, lakini pia zitafanya wanachama kuwa comfortable na hatimaye kuwalipa kile ambacho wanastahili kutoka katika mfuko. Lakini si tu hayo, uwekezaji huu pia unafanya mfuko uwe sustainable, na tuweze ku fulfill role yetu ya kila siku kama ambavyo tunafahamu, hasa katika kuwalipa wanachama wetu mafao. Mheshimiwa mgeni rasmi na wageni waalikwa, nizidi kusisitiza kwamba uwekezaji huu ni mzuri kwa sababu benki yetu ya TDB imekuwa ikifanya vizuri sana na kwa sasa ina asset ambazo zinakaribia bilioni 8 USD, fedha za Kimarekani. Ni fedha nyingi hizi, na kwa sababu ya performance yake nzuri ndio maana hata wenzetu katika ukanda huu, hasa wenzetu wa Uganda, kwa mfano NSSF Uganda, mfuko wa pensheni kule Rwanda, wenyewe tayari walikwisha changamkia nafasi hii muda mwingi uliopita. Lakini na sisi tukasema hatujachelewa, tunaanza na pengine kwa nguvu yetu tutafikia na kuwapita. Hayo ni matumaini yetu, na kwa uwekezaji kama huu tukifanya hivyo, basi litakuwa ni jambo zuri sana, si kwa mfuko lakini kwa nchi. Kitu kingine ambacho ningependa sana nisisitize, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni katika performance nzuri ya NSSF katika miaka michache iliyopita. Mwaka uliopita tarehe 30 Juni tulifikia thamani ya mfuko kiasi cha shilingi trilioni 6.2, lakini kabla ya hapo mwaka 2021 mwezi Juni tulikuwa na shilingi trilioni 5.1. Kabla ya hapo mwezi Juni mwaka 2020 tulikuwa na trilioni 4.35. Sasa kukua huku ambako ni kwa kasi kweli kweli kunasababishwa sana sana na uongozi mzuri wa bodi yako, lakini pia mazingira mazuri ya biashara pamoja na juhudi za management na wafanyakazi kwa ujumla. Katika hili la mazingira mazuri ya biashara, Mheshimiwa mgeni rasmi, nipende kukuhakikishia kwamba lisingeweza kuwezekana bila kazi nzuri sana aliyofanya Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Tangu aingie madarakani tumeshuhudia jinsi ambavyo ameweza kubadilisha kabisa mazingira ya biashara ya nchi yetu na hatimaye kuweza kuvutia wawekezaji wengi. Filamu yake ya Royal Tour pia ilichangia sana katika jambo hili, na sasa tunapongeza sana serikali kwa hatua kadhaa ikiwa ni pamoja na kuliberalize ile capital account ya nchi, na hatimaye sasa tunaweza kwenda kuwekeza hata nje ya nchi katika ukanda huu wa SADC, kitu ambacho mwanzoni kilikuwa sio hicho. Kwa mabadiliko hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatumaini kwamba kazi nzuri ambayo bodi yako na mfuko wa NSSF unafanya itaendelea kufanyika, ukuaji wa mfuko utakuwa zaidi, na yote hayo yatakuwa ni manufaa kwa wanachama, lakini pia kwa nchi kwa ujumla.
Head, TDB is a well-established and high-performing multilateral development bank, financing projects, infrastructure, and trade in 23 countries in Eastern and Southern Africa, now Western Africa included. TDB has been achieving its mandate to finance development and trade of Africa by linking the continent to the rest of the world, also by opening its capital to shareholders from other continents. And today, we are celebrating the baptism of a new shareholder, namely NSSF. NSSF vision reads, a quote, "To be reliable and sustainable provider of social security services," end of quote. Therefore, investing in TDB augurs well with our strategy to diversify our investment portfolio and put our money in a well-performing investment opportunities in the region to further realize our vision. Sana management ya NSSF kwa wazo hili ni hatua kubwa sana, ni hatua ya, si ya kawaida, ni hatua ya kuruka ili kuweza kufikia lengo mapema zaidi. Na sisi kama nilivyosema katika remarks zangu hizi, bodi itawasupport kwa kila jambo ambalo linafanyika kutupeleka hatua mbele zaidi ili kufikia malengo ya kitaifa.
Asanteni sana.
Welcome again to the investor briefing from TDB and co-hosted by our shareholder, NSSF. Let me start by welcoming NSSF to the bank. NSSF, thank you, Mr. Masha Mshomba. Thank you for making a decision and also believing in the bank. So I just heard from the MC saying cooked numbers. We actually don't do cooked numbers at TDB. I can assure you that, and you know today that they are not cooked numbers. And the fact that NSSF could make a decision to invest in TDB after a long time, they had did a thorough analysis and a DD on the bank. So it's not cooked numbers.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.